Kisa mafuriko, wachumba wapanda sufuria kuelekea kanisani kufunga ndoa. Ndoa ni tamu, eh? Ndivyo kapo moja huko nchini India ilivyothibitisha ya kwamba kilichohalalishwa na Mwenyezi Mungu mwanadamu kukipinga hawezi. Baada ya kuwasili salama kanisani kwao katika siku yao ya ndoa kwa kutumia usafiri wa sufuria. Hatua hiyo imekuja baada ya barabara waliokuwa wakiitumia wapenzi hao kuelekea kanisani kwao katika mji jirani kujaa maji kutokana na mvua kubwa zilizonyesha mfululizo kuanzia wiki iliyopita na kusababisha maafa na kuharibu miundombinu katika jimbo la kusini mwa Kerala nchini humo. Katika picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha wawili hao Akash Kunjumon pamoja na Aishwarya wakiwa ndani ya sufuria kubwa ya kupikia, huku wanaume wawili na mpiga picha mmoja wakisukuma sufuria hiyo iliyokuwa inaelea kwenye maji. Na kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, wanandoa hao walikodisha sufuria hiyo kutoka kanisa moja kwa kuwa ndiyo njia pekee iliyokuwa imebakia kufikia katika eneo la kufungia ndoa hiyo. Licha ya mvua hiyo kubwa iliyosababisha maporomoko na mafuriko yaliyoua watu 27, wawili hao hawakukata tamaa wala kuahirisha siku yao hiyo kubwa na ya kipekee. Aidha, picha zinaonyesha kuwa wapenzi hao waliwasili salama kabisa, tena bila ya kuloa maji, katika kanisa walilopanga kufunga ndoa yao lililopo katika mji wa Thalavadi, kisha kubadilisha maua kama ishara ya ndoa kwa mujibu wa tamaduni za Kihindu. Imegeuka kuwa harusi ambayo hatukuwahi kuifikiria, Bi harusi Aishwarya aliambia kituo cha habari cha Asianet. Wawili hao ambao kwa sasa rasmi ni mume na mke, wote ni watabibu katika hospitali moja katika mji wa Chengannur nchini humo. Hii ni MwanaHALISI TV, msomaji wako ni mimi Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.